Hivyo kuna wachezaji pia wapo kwenye mfungo. Kwa hivyo katika mchezo wa kesho kutakuwa na break kwa ajili ya kuwapa nafasi ya kuweza kufuturu wachezaji pamoja na bench wale ambao watakuwa wamefunga. Kwa hivyo ieleweke hivyo. Ikionekana hiyo break basi watu wasishtuke, ni break kwa ajili ya wachezaji bench kuweza kupata futari. Kitu kingine ni kuhusiana na viongozi wa timu hizi. Kumekuwa na mazoea ya timu inapofika au wakati wa mapumziko ama mchezo unapokwisha, viongozi wanakuja kwenye vyumba vya wachezaji. Hili kwa mchezo wa kesho halitapata hiyo nafasi. Kwa hivyo wafahamu kwamba kuna bench maalum za wale ambao wanaruhusiwa kuweza kuingia kwenye vyumba. Kwa hivyo hilo pia tuliona tulisemee, lakini pia hata kwetu waandishi wa habari kuna wengine wamekuwa na tabia hiyo ya wanakuja kuingia kwenye vyumba vya timu. Hicho kitu hakitakuwepo kwa mchezo wa kesho na michezo mingine pia inayoendelea. Lakini jambo jingine ni kwa upande wa utaratibu mbalimbali kwa waandishi wa habari kwenye mchezo wa kesho, tutakuwa na vitambulisho maalum kwa ajili ya waandishi wa habari, na vitambulisho hivi vinakuruhusu kuingia kwenye maeneo tofauti. Kuna vitambulisho ambavyo mtapatiwa, lakini kitambulisho hicho si kwamba kitakuruhusu moja kwa moja kwenda kwenye baadhi ya maeneo, kwa maana ya kwamba mchezo wa kesho tutakuwa na mixed zone. Mixed zone ni sehemu ambayo timu zote mbili zinapita kwa maana ya wachezaji pamoja na bench. Kwa hivyo mtapata nafasi ya kuweza kufanya interview na wachezaji ama mtu wa bench. Lakini eneo lile timu kupita ni lazima, lakini kwa kujibu swali lako sio lazima. Kwa hiyo isichukuliwe kwamba kwa sababu ni eneo ambalo wanapita, umemuuliza swali mchezaji hajakujibu, ukatoka na stori yako ya tofauti kwamba huyu amegoma au amefanya nini. Hapana. Mixed zone iko hivyo kwamba ni eneo ambalo timu zinapita. Kwa hiyo tunawapa fursa ya